Urusi imetangaza kwamba uhusiano wake na China unazidi kuimarika siku hadi siku, lakini pia inaeleza kwamba uhusiano huo unapaswa kuimarishwa zaidi, hasa wakati huu ambapo kuna mivutano na mataifa ya Ulaya. Zaidi endelea kuwa nami uweze kufahamu juu ya hili. Uhusiano kati ya Moscow na Beijing unaonyesha kiwango cha juu cha ustahimilivu na hali ya mara kwa mara ya mikutano ya nchi mbili inahalalishwa kabisa kutokana na mazingira ya sasa, kwani nchi hizo mbili zinahitaji kuainisha misimamo yao. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema katika mkutano huko Samarkand na mwenzake wa China Qin Gang siku ya Alhamis. Mahusiano yetu yamekuwa yakionyesha uthabiti na hali ya mara kwa mara ya mikutano yetu baina ya nchi mbili inahalalishwa kabisa leo kwa kuzingatia umuhimu wa sisi kusawazisha misimamo yetu. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alihakikisha waandishi wa habari akiwaambia kwamba ziara ya mwezi uliopita nchini Urusi ya kiongozi wa China Xi Jinping haswa, ambayo ilisababisha kile alichosema kuwa maamuzi ya kihistoria. Matokeo ya mkutano wa Putin na Xi yanahitaji kwamba tuimarishe juhudi zetu kote kote kwenye nyimbo zote za mwingiliano wetu kwa ajili ya kuimarisha ushirikiano wa nchi mbili na kuhusu kutatua matatizo ya kikanda na ya kimataifa, Lavrov aliongeza. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Urusi alielezea mkutano wa leo na Qin kuwa ulifanyika kwa wakati mwafaka, akisema amefurahishwa sana na fursa ya hivi punde ya kuwa na mazungumzo ya ana kwa ana. Kwa upande wake, mwanadiplomasia mkuu wa China aliashiria mabadiliko ya haraka ya hali ya kimataifa ambayo alisema ililazimu kudumishwa kwa mazungumzo ya kimkakati kati ya Urusi na China. China iko tayari kukuza uhusiano wenye nguvu zaidi wa China na Urusi kwa pamoja na washirika wake wa Urusi ili kutekeleza makubaliano muhimu yaliyofikiwa katika ngazi ya juu, Qin alisema. Mapema siku ya leo, mawaziri hao wa mambo ya nje wa Urusi na China pamoja na Iran pamoja na mawaziri wa mambo ya nje wa Pakistan walikutana kabla ya mkutano wa mawaziri wa majirani wa Afghanistan ambao unatarajiwa kufanyika baadaye siku ya leo. Uhusiano kati ya nchi hizo mbili ambao unazidi kuongezeka hasa baada ya kukutana kwa marais wa Urusi Vladimir Putin na Xi Jinping wa China ambao walifanya mazungumzo na kuahidi kuimarisha uhusiano wa nchi hizo mbili, unaelekea kuwa uhusiano wa nchi ambazo huenda zikawa tishio katika ulimwengu hapo baadaye kutokana na nchi zote mbili kuingiwa na mivutano. Upande wa Urusi inafahamika kwamba ni mvutano wake na Ukraine ambapo unasababishwa na nchi za kimagharibi, lakini kwa upande wa China ni mzozo wake na Taiwan ambao unasababishwa na Marekani. Mazungumzo ya Rais Xi Jinping na Putin yalifanyika wakati ambapo Urusi ikiendelea kufanya mashambulizi yake huko Ukraine. Lakini viongozi hao waliahidi kuimarisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili pamoja na kudumisha uhusiano wao wa kijeshi, huku uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ukiwa umeingia katika mwaka mmoja na miezi kadhaa sasa. Lakini Putin na Xi katika mazungumzo ambayo yalifanywa walijikita zaidi kupongeza kuimarisha uhusiano wao katika kile walichotaja kuwa kinatokana na siasa za kikanda na hali ngumu inayokumba dunia. Hili linawafanya hata viongozi wa magharibi ambao sasa wanaitembelea China ni kwenda kuzungumza na rais wa China Bwana Xi Jinping kuhakikisha mzozo wa Urusi na Ukraine unamalizika. Na hii baadhi ya wataalamu wa mambo wanaona pengine ni baada ya nchi hizo za magharibi kuyumba kiuchumi, na sasa nchi pekee iliyobaki ambayo haikujihusisha katika vita ni nchi ya Uchina ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa mnufaika wa vita hivyo baada ya vikwazo vya nchi za magharibi kuiwekea nchi ya Urusi hasa katika mauzo yake ya nishati kwa maana ya mafuta pamoja na gesi. Lakini pia wiki iliyopita Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alifanya ziara kuelekea huko nchini China, na miongoni mwa mambo ambayo yanaonekana pengine hayakutegemewa ni yeye kukubaliana na kile ambacho kinaelezwa kwamba nchi ya Ufaransa pamoja na Ulaya hazipaswi kuingilia kati mzozo wa Taiwan, ambapo baadhi ya viongozi wa Ulaya waliona pengine labda rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuna jambo ambalo analihitaji kutoka kwa nchi ya Uchina.
Lakini jambo jingine ambalo lilizungumzwa ni katika kuhakikisha vita nchini Ukraine vinamalizika, na ameona hakuna njia nyingine isipokuwa tu kuhakikisha vipengele 12 ama hoja 12 za Uchina katika kumaliza vita huko Ukraine vinaongezwa ama vinaboreshwa zaidi, ingawa hapo mwanzoni nchi hizo za magharibi zilikataa hoja 12 za Uchina katika kumaliza vita huko nchini Ukraine. China imeonyesha hali ya kutoegemea upande wowote tangu kuanza kwa vita vilivyoanzishwa nchini Ukraine na mshirika wake Urusi. Rasmi kati ya majirani hao wawili, urafiki usio na mipaka unazidi kutawala kulingana na mambo mengine juu ya upinzani wa kawaida kwa viwango vya demokrasia ya magharibi. Wakati Moscow inakabiliwa na vikwazo vya nchi za magharibi, ushirikiano utaimarika kulingana na matamshi ya waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi aliyoyazungumza Desemba 25. Hata wakati wa vita, China itaendelea kuwa mshirika wa karibu wa Urusi. Kuhusu shughuli za kiuchumi, ni wazi kuwa zimezidi kuongezeka kwa kiasi kikubwa tangu kuanza kwa vita hivyo. Biashara kati ya nchi hizo mbili, China na Urusi, imefikia kiwango cha rekodi. Mwaka jana dola bilioni 172 zimeongezeka, na hili ni ongezeko la asilimia 32 katika mwaka mmoja kulingana na data kutoka kwa idara ya forodha ya China. Wakati mteja wa kihistoria Ulaya imefunga milango yake kwa hydrocarbon za Urusi, mwelekeo kuelekea Asia unazidi kuongezeka kwa kasi. Hata hivyo, ukiachana tu na Urusi, China imeongeza uagizaji wake wa mafuta kwa asilimia 60 mnamo mwaka 2022 na kuifanya Urusi kuwa muuzaji wake wa pili kwa ukubwa. Madini na mazao ya kilimo pia yanaingia zaidi, bila kutaja gesi ambayo inaingizwa kwa kiwango kikubwa. Kila kitu kinalipwa kwa yuan, fedha za Uchina, na rabo, fedha ya Urusi, kupitia mifumo mbadala ya kifedha kwa kutokiukwa vikwazo dhidi ya Urusi. China inamuunga mkono mshirika wake, lakini haiwezi kuwapa kisogo watu wa Magharibi, na ndio maana Marekani na Ulaya zinasalia kuwa masoko yanayoongoza kwa Beijing. Lakini ukiachana na hivyo, ndiyo maana watu wa Ulaya wanaingia kila wakati huko nchini China, na hawa ni wanadiplomasia. Wakati huu tunamuona Annalena Baerbock, waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani, akifanya ziara yake kuelekea huko nchini China, na lengo lake ni kuzidi kuonyesha ushirika na nchi hiyo ya Uchina, ingawa kila kukicha wanaieleza inapaswa kutengana na Urusi, lakini ndoa ya Urusi na China ni ngumu kutenganishwa. China inaunga mkono mshirika wake kila kukicha, lakini mtazamo wa Urusi, wataalamu wengi wanasema kuondoka kwa makampuni ya magharibi na uwekezaji wao wa teknolojia huko nchini Urusi, huenda nafasi hiyo ikajazwa na China, na hili linathibitika sasa, hasa katika uwanja wa nishati muhimu kwa uchumi wa Urusi. Kwa upande mwingine, msimamo wa Urusi wa utegemezi unaipa Beijing uwezekano wa kushikilia umiliki wake kwa jirani yake. Lakini kingine kinatajwa kwamba kitendo cha China kuwa sehemu ya BRICS kunaifanya Urusi kuendelea kunufaika na harakati za China katika kuimarisha uchumi wa nchi zote mbili. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, lakini ni ndoa ya Urusi na Uchina ambayo inazidi kuimarika kila kukicha, ingawa kuna mivutano inayosababishwa na nchi za watu wa Magharibi. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani. Naitwa Damu Hussein.